Rafiki yangu, umesikia chochote kwani?
Nimesikia kila kitu shoga.
Mungu wangu. Sasa sikiliza rafiki yangu. Yaani hapo hivi shoga yangu, naomba niwekewe siri basi.
Niweke siri kama vile mtu mwema.
Jamani na wewe jamani, wewe si rafiki yangu sasa hizi eh? Mimi nimekuwa kwambia yani ulichosikia kila kitu usimwambie basi.
Usijali, mimi nadhani na hata mambo ya umbea umbea basi nilikuwa nakutishia tu.
Hapo hapo ndo maana nakupendaga. Wewe saizi rafiki yangu usiseme yani. Naomba unifichie siri basi.
Tulia, limeisha. Hamna chochote kitakachoendelea.
Kweli hautasema?
Yameisha, nimesikia yameisha.
Haya basi sawa rafiki yangu.
Haya, sasa presha yako kwa sasa hivi sio mbaya, sawa eh? Kulingana na dawa ambazo tayari umekwisha tumia, nadhani maendeleo kwa sasa hivi yanaendelea vizuri, sawa eh? Hali yako kwa sasa hivi inaendelea vizuri, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pia unaweza ukaruhusiwa ukaendelea tu kutumia dawa ukiwa nyumbani, kwa sababu kipigo ulichopata au kwa sababu mume wako amekupiga sana, mimba imetoka. Mbona unashangaa?
Dokta, mbona kama sijakuelewa?
Ndio hivyo. Ukweli ndio huo, kwa sababu amekupiga maeneo ya tumbo, mimba imetoka na damu zimetoka kwa wingi sana.
Dokta, hebu kuwa serious basi.
Kwa hiyo naomba tu ulipokee hili kwa sababu ni hali ya kawaida, huwa inatokea. Kama mtu akikupiga au ukifanya kazi ngumu ukiwa bado una ujauzito mchanga, lazima mimba itoke. Sawa eh? Na damu zilizotoka kiuhalisia pia ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa matibabu ambayo umekwisha pata, nadhani kwa sasa hivi hali yako inaendelea vizuri.
Dokta, mtoto wangu na shauku ya kupata mtoto.
Usijali. Kwa hiyo kuna dawa zingine ambazo utapewa, utaendelea kutumia ukiwa nyumbani.
Sawa.
Kwa kuwa na imani, kuwa na amani, kuwa na furaha pia, usihuzunike sana. Dawa zile zitakusaidia, zitasafisha kila kitu, tena utarudi kwenye hali yako ya kawaida, sawa eh?
Marobi, nakuomba mara moja nisaidie hapo hivi.
Zito hiyo.
Yaani, nataka nianike hapa hapa.
Nikusaidie na kuanika au?
Ah, acha tu hata nikianika tu mwenyewe sawa.
Unaanika mwenyewe?
Eh.
Sawa.
Acha tu.
Jamani. Hivi naota au?
Mume wangu huyo.
Hivi ni nini?
Wow, jamani.
Umeshindaje? Ah, jamani vipi umeshindaje?
Nimeshinda salama, pole wa kazi.
Ah, Mama Robi.
Niambie Baba Robi.
Nilikumisi.
Nilikumisi pia.
Niambie baba.
Wewe. Sasa unakuja unamwao kitu gani? Si umbea wenyewe. Ulikuwa unataka umwambie nini sasa?
Umbea gani tena?
Eh?
Kuhusu nini?
Nakushangaa unakuja unamwao, ulikuwa unataka kumwambia nini? Unataka kumwambia kama nina mimba au? Mbona unakuwa unambea hivi? Wewe umeniambia itakuwa siri. Eh?
Eti mara unamuao, mara si unajiongelesha huko unataka kumwambia nini?
Wewe. Hebu nisikie. Wewe unaongea kitu gani? Wewe unazungumzia nini? Mbona mnanichanganya? Mimi nipo huyu naongea naye, tunaongea habari za nyumbani, wewe unakuja na habari zako za mimba. Kwani wewe una mimba?
Anayo.
Umbea.
Anayo. Ndio maana amejisi.
Nilijua tu na utasema, yaani nilijua tu ndio maana nikaja mwenyewe nijisemee.
Hebu sikilizeni. Mama Robi,
Abe.
niambie nini mnakificha?
Pindi umeondoka, nilikuwa natoka nje na mambo yangu, nakuta huyu anaongea na simu, anasema sijui mimba, sijui nini, ana mimba. Ndo hivyo yani, ameshakufikishia taarifa, ila aliniambia nisikwambie. Sasa ameshasema mwenyewe mjamzito hapa alipo ana mimba ambayo sio ya kwako.
Wewe. Wewe. Mama Robi, naomba uende ndani.
Abe. Haya, sawa.
Nisikilize huyu mwanamke. Kumbe una mimba na hausemi. Una mimba na hausemi. Hebu nisikie wewe mwanamke. Siku zote nimekuwa nikitafuta target ya kukutoa wewe humu ndani. Nimekuwa nashindwa pa kukukamatia ni wapi. Sasa leo umejaa kwenye 18. Una mimba, si ndio? Nakuuliza una mimba?
Amekudanganya tu mume wangu, amekudanganya.
Amenidanganya eh? Amenidanganya ingali ya kuwa wewe ndio uliokuja kutoa taarifa rasmi kwamba wewe ni mjamzito. Vizuri sana. Sasa naomba usikilize maelekezo yangu. Kuanzia sasa hivi. Jamani, hii familia ambayo ilikuwa inanichanganya ni wewe tena.
Mume wangu, nimekuja niombe msamaha. Nimetambua makosa yangu na nimejua kwamba wewe ndio mwanaume pekee wa maisha yangu.
Hebu nisikilize. Sina cha kukusikiliza wewe kuanzia sasa hivi. Kwanza hapa naomba kwanza nimalizane na huyu, alafu zeni nitakurudia. Narudi kwako wewe. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, naomba uchukue kila kilicho chako na uende huko kwa huyo aliyekupa huo ujauzito.
Ha?
Kuanzia muda huu ninavyozungumza, nafikiri nimeeleweka. Mjiandae nikachukue begi.
Lakini kwa unanifukuza kwa sababu amekuja, kwa sababu amekuja dada ndo unanifukuza jamani.
Hakuna cha lakini, hebu chukua begi. Hebu sikia, chukua begi lako uondoke.
Kwa sababu amekuja dada jamani.
Wewe, ingia ndani mara moja. Shenzi mkubwa wewe. Nakushangaa wewe mwanamke. Yaani unakuja tu kwa ujasiri, mume wangu nisamee sijui nini. Hivi unanichukulia mimi mwanaume ambaye labda sijitambui?
Hapana mume wangu, usifikirie hivyo. Naomba nisamehe, nimetambua makosa yangu.
Hebu nisikie sawa.
Naomba nisamehe.
Oa.
Mume wangu, sina kwa kwenda. Naomba nisamehe.
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Sawa eh? Uliondoka katika maisha yangu na sijawahi fikiria kamwe kwamba nitakuja kuishi na wewe tena. Sawa eh?
Lakini bado nakupenda.
Unampenda?
Nakiri kwamba nimekukosea.
Unanipenda kitu gani? Hebu sikia nikwambie.
Nisamehe mume wangu.
Nafumba macho nikifumbua nisikuone kwenye hii ardhi.
Usinifanyie hivyo.
Nisikuone kwenye hii nyumba kuanzia sasa hivi.
Na mimi ni binadamu na mapungufu mume wangu.
Naomba utoke nyumbani kwangu. Hebu simama. Hebu simama.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Oa wewe, nitakupasua sasa hivi, umenisahau eh?
Nakuomba.
Nakuuliza umenisahau? Hebu simama.
Hapana. Naomba nisamehe mume wangu, mimi sina pa kwenda.
Faraja, nitakupasua ujue. Hebu simama.
Mume wangu utanipiga nibaki.
Hebu shika.
Naomba nisamehe.
Shika! Hebu shika. Simama.
Hivyo.
Nimesema naomba usimame. Naona Kiswahili hatuelewani. Hebu shika.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Oa wewe.
Mume wangu nakupenda.
Unanichelewesha bwana kutoka. Shit. Unaletea uchuro mimi hapa.
Bora hata umefungua.
Wewe tena.
Muda wote nabisha hodi hamfungui mlango.
Sasa wewe umekuja kufanyaje?
Kufanyaje? Ndo nimeshafika. Si nilikwambia naenda narudi. Nataka majibu yangu, nimeona upo kimya, ndo nimekuja.
Yaani ulibidi utulie. Ulibidi utulie, haya mambo tukae tuyamalize.
Nitulie? Tuyamalize. Yaani mimi nikae huko nihangaike peke yangu, umekaa huko. Nimekuja tutakaa wote hapa ama umetafuta kwingine, mimi sielewi.
Sasa ndio ungenitafuta taratibu kwamba je, umeandaa mazingira kama nimeshindwa uje.
Ndo nimeshafika. Mbona hujanitafuta? Eh? Kwa hiyo tegemea mimi ndo nianze kutafuta. Ulikuwa uelewe wewe. Sikuja kukwambia. Taarifa ulikuwa huna. Eh?
Naomba sikiliza vizuri. Sawa.
Kuna nini?
Mke wangu kama kawaida, umeona? Mwanamke huyu nadhani unamjua. Yaani
Namjua. Mwanangu, si ulikuwa unatafuta mtoto? Mtoto si umeshampata? Na mimi sasa nina mimba na huyu ana mimba. Kwa hiyo mimi naondoka, baki na hawala yako. Umeelewa? Kilichobaki huyu mtoto nitamlea.
umeona sasa? Eh? Ilikuwa ni swala la kukaa na wewe tunamaliza.
Eti umeona.
Sasa umeharibu sasa.
Wewe ndo umeharibu.
Mume wangu,
Naam.
wewe ndo chanzo.
Chanzo cha nini?
Nimetoka kule hospitali mume wangu. Nimepima ujauzito umetoka.
Ujauzito?
Umetoka ujauzito wangu.
Mke wangu unanichanganya.
Na kuchanganya nini? Wapi ambapo uelewi wewe?
Kwa hiyo mke wangu bado anaendelea drama drama zako zile zile za toka mwanzoni mpaka sasa tena bado anaendelea kuniletea mimi drama tena.
Hii sio drama. Ujauzito umetoka.
Mke wangu kuwa serious.
Hapa sina ujauzito mimi. Na wewe ndo chanzo.
Chanzo tena?
Wewe ndo chanzo cha ujauzito huu kutoka.
Mke wangu naomba nisikilize.
Nikusikilize nini?
Naomba nisikilize mke wangu.
Lipi utaongea mimi nikakuelewa wewe lipi?
Sasa mke wangu, mimi nakwambia naomba unisikilize hata dakika moja tu.
Hapana. Hapana. Siwezi mimi kusikiliza. Mtoto wangu.
Mke wangu naomba nisamehe.
Mtoto wangu.
Mke wangu naomba nisikilize basi. Ila mke wangu ungeacha hiyo michezo yote haya yote asingetokea.
Ni upendo tu niliouonyesha kwako.
Sawa, mimi najua kwamba ni upendo, lakini zote hizo nilikuwa najua drama. Mke wangu naomba nisamehe bwana. Nisikilize basi, naomba nisamehe. Usilie sasa, hata ukisema unalia. Pole pole pole. Usilie mke wangu. Sasa mke wangu, haya yote haya ulikuwa unayafanya, mwisho wake matokeo yake ndo haya.
Mimi nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya upendo wangu tu kwako.
Sasa wewe ni sasa madhara mpaka yamekuja kutokea madhara makubwa kama haya. Mke wangu, mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda sana, tena sana.
Mimi sio malaya kama mnavyofikiria. Mimi sio hivyo. Kuna wakati mwingine nitaka uchunguze ukajua huyu mtu ana lengo gani. Siwezi kukufanyia hivyo wewe, mimi nakupenda.
Sawa mke wangu, mimi naomba unisamehe. Hayo mambo yote ni mipango ya Mungu tu. Huwezi jua Mungu ametupangilia nini mbele huko. Ila ukisema ulie hivyo, hata ukisema ulie hivyo, hamna kitu kingine ambacho kitawezekana kwamba atarudisha mimba.
Amepangilia mbele.
Hamna.
Kama Mungu amenipangia mtoto mmoja.
Hapana mke wangu, wewe mtuzidi kujipa moyo. Mungu hawezi kumtupa mja wake hata siku moja. Pole. Pole mke wangu. Usilie sasa, pole. Pole pole pole.
Kupa taarifa siku gani? Toka lini? Mpaka leo hii umekaa kimya. Ulikuwa unategemea nini?
Yaani ujue, yaani kitu ulichofanya sio sawa.
Sasa baki na huyu. Si umemwona wa thamani sana hadi ukamleta hapa.
Mke wangu usifanye hivyo. Tafadhali usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo wewe.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya?
Na sijui malipo ya ubaya ni wema.